Wangu.
Naam.
Napendeza sana leo.
Asante sana.
Nakupenda sana.
Uko mzuri.
Asante.
Okay, sawa mke wangu, acha niende nikatafute tuangalie jioni. Sawa.
Sawa, kazi njema.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu akutangulie.
Amina.
Kile utakalolifanya basi liwe la heri.
Nashukuru. Nakupenda.
Sawa, usisahau kuniletea zawadi.
Sawa, take care.
Ah. Nakupenda.
Haya, bye.
Fei, kiukweli nimekuvumilia kwa muda mrefu sana, lakini nadhani kwa sasa ndio wakati wetu sahihi wa kuenjoy penzi letu. Maana ulikuwa shule, nikavumilia, tulikuwa tukiongea tu kwa simu, lakini kwa sasa tumekamilisha masomo yako, muda wetu sasa.
Ndio.
Sema nilikumisi wewe.
Ndio nilikumisi.
Kweli?
Ndio.
Niko na zawadi kwa ajili yako.
Zawadi gani?
Naona itapendeza kama tukiandamana tukienda nyumbani.
Tulia hapo hapo, unataka kukimbia uende wapi? Hey. Maswala tumeongelea asubuhi tu ndugu yangu.
Nisamehe bro.
Tulia kijana. Sawa. Tulia. Nampenda wewe.
Ndio nampenda.
Unaweza kumhudumia?
Ndio naweza.
Umemaliza masomo yako?
Mimi hata fika class 8.
Sasikia ndugu yangu, bado ni mapema sana. Sawa. Alafu isitoshe huyu hata hatakusaidia kitu. Wewe bado unajitafuta, bado unaishi kwenu, bado unapambaniwa na wazazi wako. Ushawahi kuajiriwa mahali ndugu yangu?
Hapana.
Ushawahi kupigiwa simu ngawa kuna kazi yoyote mahali uende?
Hapana.
Kijana, bado hujafikia saizi ya ulezi. Sawa? Bado hujafikia saizi ya ulezi. Nenda ujitafute. Huyu ni mdogo wangu, si mtoto wangu. Na huyu kuna muda akifikia nitamruhusu aende. Sawa? Mimi nakushauri tu, nenda kajitafute, alafu nitafute. Sawa?
Sawa.
Lakini tabia sihitaji tena kuiona.
Sawa, asante.
Sawa.
Haina haja kakaangu, haina haja kuondoka, waweza kaa tu hapo hapo.
Marupurupu.
Poa, vipi?
Yaani bro, hakuna binti ambaye nampenda kama Fei. Yaani mwanangu yule binti, mimi niko na malengo na yeye, niko na mipango mikubwa. Nia na madhumuni yangu mwanangu, sikumchezea la kumwacha, nataka nimuoe.
Bwana mimi mwenyewe rafiki yangu yani hakuna kitu ambacho mimi yani naweza kuambia kwamba kuna couple naiaminia kama couple yako na ule Shemshem.
Wasema unaikubali mia mia.
Ile couple yani DALAZ nakwambia naikubali mia mia. Yaani pale haiwezi pingwa. Mimi nasubiria tu nisikie watu waambiwa tangaza ndoa basi sisi.
Mwanzo hiyo siku wewe nakuweka chandama.
Wewe mwenyewe sasa ushasema.
Au sio?
Kama ushasema mimi hakuna kitu cha nitapinga, lakini mambo yenyewe naona pia si mabaya maana kicheki hivi. Umeona shem kama shem huyo. Sasa itabidi uwapishe kidogo ili uongee na Shemela.
Haina haja kakaangu, haina haja kuondoka, waweza kaa tu hapo hapo.
Kwenye hii dunia hakuna aliyekamilika, wengi tuna imani inayofanya tunaimarika, na changamoto tumeumbiwa binadamu, haijawahi kukwepeka, inayoninusuru nidhamu, mahali pazuri la ni matatizo.
Hakuna aliyekamilika.
Una hadhi gani ya kunishika? Mwanaume wewe usiokuwa na mbele wala nyuma, mwokota makopo, unanishika kama nani? Unajua bei ya hizi nguo? Unajua bei ya hizi nguo? Mbwa wewe.
Kwenye hii dunia hakuna aliyekamilika, wengi tuna imani inayofanya tunaimarika, na changamoto tumeumbiwa binadamu haijawahi kukwepeka.
Sasa Dalaz, mbona ule ujio umekuwa vile? Jamii hata sijauelewa kabisa.
Yaani bro, kiukweli mimi hapa nilipo nimechanganyikiwa kabisa. Sijui mimi nimekosa nini ama tuseme mimi sina bahati ya mapenzi, sina bahati ya kupendwa. Unajua mpaka ile sarakasi itokee pale, mimi nilifumaniwa na kakake. Alitukuta tuko sehemu tunaongea. Sasa kwa ule ujio wake na ile maneno aliyozungumza pale, sielewi aliniingia kichwani ama ni vipi. Maana kiukweli aliongea maneno makali, alafu ni kama alinizalilisha. Maana sio mimi nimemaliza darasa la nane, alafu yule binti amemaliza form 4, unaona? Pia ameenda college, unaona?
So kwa hiyo aliongea kuhusu
Pia kuhusu elimu pale alihitaja. Kwa hiyo mimi hata bro sielewi.
Unajua mapenzi na elimu vitu vingine tofauti. Mapenzi na elimu tena, unajua hapo sasa ni kama amechukua matabaka. Mapenzi hayana tabaka. Mapenzi hayana tabaka. Tajiri aweza penda maskini na maskini akapenda tajiri.
Mimi hapo nilipojua niko njia panda. Sijaelewa nini ambacho kilimshawishi ama ni vipi. Sielewi alienda akaambiwa nini na kaka yake pia kafikia kiwango kile. Lakini kikweli bro, mimi yule binti mimi nilikuwa nampenda mpaka sasa bado nampenda, lakini sasa kwa jinsi nilivyomuona, yani sijui mimi naanzia wapi kakangu.
Lakini ona hata story ya kuwa sijui ulishikwa sijui na kaka yake, sijui alikufumania sijui wapi. Unajua waweza kuwa ni ya ukweli, lakini mimi kulingana na venye wananiambia na venye nimeona, sikweti kuna kitu kinatembea katikati. Kaka hawezi kufanya eti mtu aje kuangalia juu mpaka chini, alafu na dharau dharau. Sasa angekuja pia akakwambia kwamba angelialia labda kuna kitu kinaenda katikati hapo, kama hajapata mtu mwingine. Kaka hawezi sababisha mambo kama yale na
Basi sawa bro, wacha mimi nitajua nini ambacho kinaendelea, alafu nitakujuza. Sio ndo mtu wangu wa karibu.
Sio.
Sasa tukaendelea na kazi zetu.
Poa, ni mwanangu.
Kwa nini umenionea pesa hapa kaka?
Kwenye hii dunia hakuna aliyekamilika, wengi tuna imani inayofanya tunaimarika, na changamoto tumeumbiwa binadamu haijawahi kukwepeka, inayoninusuru nidhamu, mahali pazuri laniweka matatizo.
Samani dadangu, nini ambacho unatafuta?
Kwa nini umenionea pesa hapa?
Nadhani kama sijakosea, pesa uliodondosha. Nimekusimamisha ili mradi nikupe pesa yako uliyodondosha, lakini muondokea kunipiga makofi na kuniambia maneno makali. Nadhani kwa leo umejifunza. Asante kwa ulichonifanyia.
Kwenye hii dunia hakuna aliyekamilika, wengi tuna imani inayofanya tunaimarika, na changamoto tumeumbiwa binadamu.
Wewe mdogo wangu, mdogo wangu, yaani mimi nakuita alafu unakataa kuja. Vipi, uenda wapi?
Alikuwa anafika maskani kidogo.
Sasa sikia, wacha nikwambie, usinione mimi navuta bangi ukafikiria tumehesabu naisha maisha raha. Maisha ni magumu. Usinione mimi nakula jaba ukafikiria nina maisha raha. Maisha ni magumu, mdogo wangu, wewe mwenyewe unayaona, na kama ulisoma kupata chuo kizuri, lakini mimi nakwambia unashindwa kunielewa. Mimi nataka unielewe sasa, kuanzia kesho wewe na swala, swala na wewe, umenielewa?
Sawa.
Wewe na swala, swala na wewe, Si swala la kuwa tumehesabu na kwamba unakaa vijiweni, mimi siyataki.
Sawa.
Na kama umenielewa kabisa, rudi ndani.
God have mercy upon us.